Jamani, leo tutakuwa na mjadala na mada itakuwa hivi: je, elimu tunayopata inatusaidia kufanya uvumbuzi? Jigaweni katika makundi mawili na kila kundi liwe na wanyama watano. Ehe. Wengine wako wapi?
Tufanye mjadala jioni. Wanyama wote watakuwa wametoka kazini.
Jioni giza.
Fanyeni kama zoezi basi. Andika, wewe unaonaje? Elimu unayopata inakusaidia kwa mvumbuzi? Jengea hoja mada yako, kisha kesho nitaangalia.
Inabidi tutafute taa ili sote tufanye mjadala jioni.
Kweli kabisa, mama atafurahi. Lakini tutapata wapi taa?
Tunahitaji umeme. Wow, wazo zuri! Extension cable. Hamna pa kuchomeka.
Bahati nzuri kebo ndefu. Tunaweza kwenda kuchomeka kwenye umeme mahali pengine.
Go, go, go!
Hiyo.
Oh, jamani!
Hiyo. Ilikuwa kidogo tu.
Hiyo tena. Go! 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 Go!
Oho.
Umeme umekatika kwenu tu kiduchu.
Sasa tutaangalia wapi mechi?
Ilikuwa bado kidogo tu.
Sijui walifunga lile goli.
Tumepatikana. Wenye king'amuzi hapa Kokotoa ni wakina Kiduchu tu na hawana umeme.
Hii nini?
Kebo.
Inaenda wapi?
Tufuatilie tujue inaenda wapi.
Du, hii kebo ndefu.
Unaweza kuta hii kebo haina hata mwisho.
Makubwa.
Mna nini nyie?
He, mbona mko hivyo?
Ilikuwa bado kidogo tu tufikishe umeme shuleni.
Bahati mbaya kebo ikaanguka kwenye maji.
Mwili mzima ukasisimka.
Nikashangaa manyoya yangu yamesimama wima kama rula.
Hiyo ndio imekata umeme nyumbani kwa kina Kiduchu.
Bora muiache hiyo extension cable. Usishike nyaya za aina yoyote, zikiwa kwenye maji au zikiwa zimeloa.
Tunahitaji umeme.
Wa nini?
Tunataka tufanye mjadala, lakini wanyama wengi wanakuwa bize mchana, wanaweza kusoma usiku tu.
Lakini usiku ni giza na hatuna umeme. Tukifanikiwa kuleta umeme, mama atafurahi sana.
Tuliweza kuleta umeme shuleni kwetu, basi tutaweza kuleta umeme msituni.
Unavyosema utafikiria rahisi, lakini tutaanzia wapi?
Tunaanza kwa kutafuta chanzo cha umeme kwa shule yenu.
Sisi tulikuwa tunafanya hivyo,
lakini haijafaa kabisa. Kwa nini kebo imefanya umeme uzimike kwa kina Kiduchu hadi kina Toto Tembo wamerushwa?
Na kupata njia salama zaidi kupata umeme shuleni.
Nyie nendeni mkapumzike.
Kwa kweli, maana yaliyowapata si madogo.
Sisi tutatafuta njia ya kuwaletea umeme.
Sasa hivi umeme utarudi na mtaweza kuangalia mechi yenu. Na mimi nimalizie kunyoa ndevu zangu. Naona kuna hitilafu imetokea, ndio maana main switch imejizima kwa ajili ya usalama wetu.
Tumeona extension cable kwenye maji msituni.
Basi ndio maana circuit breaker imejizima. Nimejaribu kuchomoa kebo kwenye socket. Naamini sasa hivi nikiwasha circuit breaker itawaka bila kujizima.
Baba, hizi glavu zilikuwa za nani?
Ni mada ndefu sana. Unajua umeme ni nishati inayosafiri. Ili umeme uweze kusafiri, inabidi kuwe na mzunguko kamili unaoitwa sakiti.
Sakiti?
Ndiyo, sakiti ni mzunguko kamili wa umeme.
Mzunguko huu unasaidia umeme kuingia majumbani kwetu, na nishati ya umeme inatumika katika kuchemsha maji, kuwasha taa, TV na kunyoshea nguo. Umeme unaweza kusafiri kwenye miili yetu pia na kusababisha majeraha au kufanya moyo kusimama. Na hali hiyo tunaiita shoti ya umeme. Ndiyo maana navaa hizi glavu za mpira kwa sababu zinazuia umeme kuingia mwilini mwangu. Kumbuka kwamba sio glavu zote zinazuia umeme, na kwa umeme mkubwa sana hata glavu hazitoshi.
Aha, baba, si ungesema tu unavaa glavu kuzuia shoti ya umeme? Mpaka utusimulie stori ndefu, mpira utaisha jamani.
Sasa inakuwaje umeme umejizima?
Aha, twende niwaonyeshe. Nyumba zenye umeme zina kitu kinachodhibiti umeme. Hii sakiti breaker kazi yake kubwa ni kudhibiti umeme ili kulinda usalama wa nyumba. Kuna wakati sakiti ya umeme inaweza kuwa na tatizo, kama ile kebo ilivyoingia kwenye maji. Wakati ule umeme uliokuwa unapita kwenye mzunguko ulibadilika, kwa hiyo mzunguko mhalifu ukajizima wenyewe.
Kivipi?
Unajua, saa nyingine kuna tatizo kwenye vifaa vya umeme. Mfano mzuri ni kebo ilianguka kwenye maji. Katika hali hiyo umeme unasafiri kwa wingi na sakiti breaker ikajizima. Unajua inajizimaje? Inaacha nafasi kwenye sakiti, hivyo umeme unashindwa kusafiri na mzunguko unashindwa kukamilika.
Kwa nini maji yanafanya sakiti ibadilike?
Maji yanabeba chembechembe zinazosafirisha umeme, hivyo kebo kuanguka kwenye maji kumesababisha umeme kusafiri kwenye maji. Sakiti breaker inagundua kuwa mtiririko umebadilika, hivyo inajizima. Huwezi kuwasha mpaka uchomoe kebo kwenye soketi.
Kwa kifupi, ukiona waya kwenye maji, usiguse maji wala waya uliopo ndani. Ni hatari sana.
Haswa.
Sasa
Uliza tu.
tunahitaji umeme, lakini ni hatari, hasa ukisafiri mwilini, na hatuwezi kuvaa glovu mwili mzima. Tutatumiaje umeme kwa usalama?
Aha, swali zuri sana. Tena nina wimbo nilifundisha nikiwa mtoto pindi umeme unaletwa kijijini. Ngoja niwafundishe, utasaidia zaidi kukumbuka. Unaimbwa hivi: Kokotoa yapata umeme, nishati ya safiri kwa sakiti, ila haya ni ya kuzingatia ili usije umia. Chukua tahadhari ukitumia umeme, chukua tahadhari ukitumia umeme, chukua tahadhari ukitumia umeme, chukua tahadhari ukitumia umeme. Usiweke kitu kwenye socket, jali uwezo wa socket, kambali na nyaya za umeme. Maji na umeme haviendi, na vyuma pia frendi, chomoa waya ukisha chaji. Kokotoa yapata umeme, nishati ya safiri kwa sakiti, ila haya ni ya kuzingatia ili usije umia. Chukua tahadhari ukitumia umeme, chukua tahadhari ukitumia umeme, chukua tahadhari ukitumia umeme, chukua tahadhari ukitumia umeme. Kama mtoto omba msaada wa mtu mzima kwanza, waya ukiharibika. Usicheze na umeme bwana, utarushwa sana, madhara ni makubwa. Kokotoa yapata umeme, nishati ya safiri kwa sakiti, ila haya ni ya kuzingatia ili usije umia. Chukua tahadhari ukitumia umeme, chukua tahadhari ukitumia umeme, chukua tahadhari ukitumia umeme, chukua tahadhari ukitumia umeme.
Wimbo mzuri.
Wimbo mzuri sana.
Nilijua mtaupenda.
Nina swali lingine.
Jamani, tunakosa kuangalia mpira.
Nyie nendeni mkaangalie mpira, mimi nataka kujua zaidi.
Safi, nitakuelekeza wakati nanyoa ndevu zangu. Mada inayofuata ni vipitisho vya umeme.
Kipindi cha pili sasa.
2-0, afadhali.
Nyie, tuliwaahidi wakina Toto Tembo tutaleta umeme.
Mpira ukisha tutaenda.
Baadaye itakuwa giza, hatutoweza kufanya kitu.
Koba mwenyewe ndiye aliyetoa ahadi. Anajifunza umeme sasa hivi. Subirini mpira uishe, tutaenda sasa hivi.
Amani, twende tukaanze, watatukuta tu.
Tunajua kwamba umeme unasafiri. Ndiyo sababu tulijaribu kuusafirisha toka kwa kina Kiduchu hadi huku msituni.
Lakini inabidi tutafute chanzo kingine cha umeme. Koba alitengeneza kata upepo, tujaribu kutengeneza na sisi.
Hatuwezi kupata upepo wa kutosha. Miti inazuia.
Mwenye banda la video anatumia umeme wa jua.
Hapa hatuwezi kupata jua la kutosha kutoa nishati ya umeme.
Kabisa, huku msitu ni mnene sana.
Hatuwezi kutumia umeme wa nyumbani wala umeme wa upepo au sola.
Amani, unatembea na redio?
Mimi mwanamuziki lazima nisikilize nyimbo ili kukuza ubunifu wangu. Wimbo mzuri unaweza kutokea wakati wowote.
Betri, tunahitaji betri.
Sasa betri inaletaje umeme?
Hilo nalo neno. Kama betri ni chanzo cha umeme,
Basi huwezi kutoa umeme kama tu kuna mzunguko kamili.
Koba!
Koba,
Afadhali umekuja. Tumeshapata betri kama chanzo cha umeme.
Lakini hatujui tutumieje kusafirisha umeme.
Oh, hiyo rahisi. Inabidi tutengeneze sakiti.
Sakiti?
Hii betri inaweza kutoa umeme kama kuna mzunguko kamili, Kama alivyosema Baba Kiduchu, umeme ni nishati na usafiri.
ambayo ni sakiti.
Kwa hiyo tutengeneze kitu kitakachosafirisha umeme kutoka kwenye betri kwenda kwenye glopu na kurudi.
Na tunahitaji vifaa gani kutengeneza hiyo sakiti?
Tunahitaji chanzo cha umeme kama hii betri, kitumia umeme kama glopu na vipitisha umeme ili kutengeneza mzunguko kwa umeme, kusafirisha kutoka betri kwenda kwenye glopu na kurudi kwenye betri. Baba Kiduchu alinifundisha kwamba vitu vinavyopitisha umeme vizuri vinaitwa vipitisha umeme.
Safi! Kwa hiyo tunaweza kutumia nini kama vipitishio vya umeme?
Vitu vinavyopitisha umeme, nilisahau kuomba mfano.
Koba! Basi itabidi tujaribishe vitu mbalimbali, tujue wenyewe. Lakini tuanze na glopu. Tunapata wapi?
Hiyo ni glopu eh? Ipo kama kibadilisha sura chetu.
Kibadilisha sura?
Kaleteni basi tuone. Tuna betri na tuna glopu. Tunahitaji vitu vya kupitisha umeme.
Vipitishio
Ili kutimiza mzunguko kamili wa umeme.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Haya, nendeni mkatafute.
Si inabidi uweke kamba nyingine ili kukamilisha mzunguko kwenye sakiti.
Da, mbona glopu haiwaki?
Ina maana kamba haisafirishi umeme?
Labda kamba za viatu hazipitishi umeme.
Tuendelee kujaribu vitu vingine. Naamini tutapata kitu kinachosafirisha umeme.
Jamani, Kazi ipo.
Kazi ipo.
Hivi vyote havipitishi umeme.
Ngoja nijaribu hiyo ya mwisho tuone. Jamani, glopu iwake.
Imegoma.
Subiri! Hujakamilisha sakiti.
Ah, kweli nilisahau.
Yay!
Sasa tumegundua kwamba waya ni kisafirisha umeme.
Na kamba za viatu, raba bendi, fimbo sio vipitishia umeme.
Sasa naelewa kwa nini Baba Kiduchu alivaa gloves za plastiki wakati anashughulikia umeme. Plastiki pia haipitishi umeme.
Subiri.
Mbona waya ni plastiki pia?
Waya kwa nje ni plastiki ili kuzuia watu kupata shoti ya umeme wakishika huo waya. Lakini kwa ndani kuna shaba, na hiyo shaba ndio inayopitisha umeme.
Na wasiwasi umeme utaisha. Inabidi tuzime.
Tukichomoa waya kwenye glopu, umeme utashindwa kuzunguka.
Na tukitaka kuwasha tunachomeka na mzunguko unaanza tena. Tukichomoa waya, umeme unashindwa kusafiri kwa sababu tumezuia mzunguko wa umeme kwa kuacha nafasi.
Kama sakiti breka inavyojizima kuzuia mzunguko wa umeme nyumbani.
Tunataka tufanye mjadala.
Tara! Rahisi! Tumejifunza kuhusu mzunguko wa umeme na kutengeneza sakiti. Elimu tunayopata inatusaidia kuwa wavumbuzi. Sisi kwa kutumia elimu tumeweza kutengeneza sakiti na kuleta umeme msituni na kufanya wanyama wote wapate elimu wakati wa jioni.
Yeah! Shikamoo mzee. Nahitaji kutengeneza gari zuri la mashindano kwa ajili ya mashindano ya magari Kokotoa. Una maboksi ambayo naweza kutengenezea gari?
Hamna shida. Nilikuwa naenda kuwatupa hata hivyo. Aya, chukua kijana, kila la heri.
Asante, lakini niko vizuri, lazima nishinde.
Mambo Baraka, za kwako?
Jamani, hivi umesikia kuhusu mbio za magari?
Ndiyo, tupo wote, tunashirikiana kutengeneza magari yetu mimi na wenzangu. Unataka kujiunga nasi?
Haka, sihitaji msaada wenu na sitaki mtu aigilizie wakati natengeneza gari langu. Litakuwa zuri kuliko yote.
Kila la heri Baraka, tutaonana kwenye mashindano.
Taona vumbi langu tu. Wanasema natakiwa kuvuka pale kwenye alama pundamilia, lakini ni mbali sana. Sina muda wa kupoteza. Natakiwa kwenda kutengeneza gari langu la mashindano. Inasema sitakiwi kuvuka hapa na sioni hata mtu mmoja anayevuka hapa. Lakini hakuna anayekuja. Kuja nikimbia haraka. Mguu wangu!
Tumpeleke hospitali huyo jamani. Ngoja tumbebe kwenye gari langu tumpeleke.
Utu wetu uko wapi jamani? Yaani, mnaona bora kupiga picha badala ya kumsaidia mtu?
Yaani bado siamini kama ulivuka barabara kwenye kona.
Nilikuwa na haraka kufika nyumbani. Maana nimeshafanya hivyo mara nyingi, lakini leo.
Baraka, ni lazima kuvuka kwenye alama ya pundamilia kila wakati. Ni muhimu zaidi kuwa salama kuliko kumaliza kwa haraka.
Hata ukiwa unavuka kwenye alama ya pundamilia, kila mara subiri na sikiliza kama kuna gari lina
Au pikipiki
au kitu chochote kinakuja kabla hujavuka.
Sawa, najua nilikosea kwa sababu kulikuwa na alama pundamilia, lakini nafanyaje kama hakuna? Kuna barabara nyingi tu Kokotoa ambazo hazina hizo.
Kama hakuna kabisa alama za pundamilia, basi inabidi uangalie mtu mzima au kundi la watu wengi wanaovuka barabara. Hakikisha unavuka nao.
Na uvuke kama unaiona barabara vizuri. Ni ngumu kwako na kwa dereva kuona kwenye kona.
Oh.
Nilitaka kujua unaendeleaje baada ya ajali. Unaendeleaje?
Ndiyo, asante.
Pole sana kwa kuumia mguu.
Pole sana pia. Yaani, nimejifunza sana. Nimegundua kuwa nina bahati sana, nimeumia kidogo tu. Na hakuna mwingine aliyeumia. Hakuna mwingine aliyedhurika, si ndio?
We zingatia kupona kwanza, sawa eh? Ah, hii michoro mizuri sana.
Asante, napenda sana kuchora.
Napenda pia. Mimi ni mfinyanzi, nachora michoro kwenye vifaa ninavyotengeneza. Ningewaonyesha, lakini bahati mbaya vyombo vyangu 60 vyote vilivunjika kwenye ajali. Sio mbaya, nitatengeneza vingine, ila itatumia muda sana kwa sababu inanichukua saa moja kutengeneza bakuli moja.
Inachukua muda gani kutengeneza mabakuli 60?
Unaweza kukokotoa.
Kama bakuli moja inachukua muda wa saa moja, mabakuli 60 yatachukua muda wa saa 60.
Kila bakuli nalifanya kwa upendo na kwa kujali sana. Mara nyingi ukifanya kitu taratibu unaweza kupata matokeo mazuri kuliko ukifanya haraka.
Kama kuvuka barabara.
Subiri, tunaweza kukusaidia. Mimi siwezi, lakini marafiki zangu wanaweza kukusaidia.
Sawa, kama mtu mmoja anatengeneza bakuli moja kwa saa moja, watu sita watatengeneza mabakuli mangapi ndani ya saa moja?
Hapo ni mabakuli 6 kwa saa.
Mabakuli 6 kwa saa. Kwa hiyo itachukua muda gani kutengeneza mabakuli 60?
Masaa
Masaa
Masaa 10.
10.
10.
Ndiyo, tuanze kesho.
Nawashukuru kwa utayari wenu, lakini saa 10 kwa siku moja ni nyingi sana. Mnaonaje tukifanya kwa saa 2 kwa siku 5?
Masaa 2 mara siku 5 ni saa 10. Safi! Kwa hiyo kama tukianza Jumatatu, tunaweza kumaliza Ijumaa.
Na kama mguu ukipona haraka, naweza kutengeneza gari langu na kushiriki mbio Jumamosi.
Umependa shati langu?
Oh, ndiyo kabisa.
Nimechukua hii ili niweze kuivaa wakati tunarudi nyumbani, kwa sababu kunaweza kuwa na giza. Nikivaa nguo inayong'aa kama hii, dereva ataweza kuniona kwa urahisi. Vipi?
Mi nilichukua hii kwa sababu nilidhani iko poa sana, lakini labda sitakiwi kuvaa ikiwa nitakuwa kwenye hatari.
Usijali kiduchu, sio tu nguo za kung'aa zinazowasaidia madereva kuwaona watu, hata kundi la watu pia. Tuko wanne, ni kundi linaloweza kuonekana.
Nafikiri ndiyo hapa. Ni sawa na anwani aliyotupa.
Hodi.
Karibuni, karibuni. Hamjambo? Baraka anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu. Amesikitika kwamba ameshindwa kuja. Anahitaji kupumzisha mguu wake.
Naelewa. Nashukuru wote mmekuja. Mmeonyesha kuwa mna utu kwa sababu mko tayari kufanya kazi kwa pamoja ili kunisaidia kutengeneza mabakuli. Tuanze sasa. Nitawaonesha jinsi ya kuyatengeneza. Inapendeza! Haya mabakuli ya kipekee sana. Tumeyatengeneza kivyetu vyetu. Tutayaacha hapa yakauke, halafu tutaendelea na kazi kesho.
Kwa heri
Kwa
Kwa heri Mzee
Mzee Tiko.
heri Mzee
Tiko.
Tutaonana kesho.
Tutaonana kesho.
Tunahitaji kuvuka barabara. Wapi ni sehemu nzuri?
Tunaangalia kama kuna alama ya pundamilia au askari wa usalama barabarani. Wapo?
Hapana, kwa hiyo tuangalie kama kuna mtu mzima ambaye tunaweza kuvuka naye.
Kama hakuna mtu mzima, inabidi tuhakikishe tunavuka kama kikundi, huku kiduchu akiwa katikati kwa sababu haonekani. Unaona sehemu nzuri?
Inaonekana kama njia iliyonyooka.
Safi. Kwa kuangalia pande zote za barabara, sioni kitu chochote.
Nasikiliza lakini sisikii sauti yoyote. Hakuna sauti ya gari wala mgurumo wa lori linalokuja.
Haya, tuvuke basi.
Mama Ndege!
Mama Ndege!
Hamjambo watoto, mnaenda wapi jamani?
Kumuona Baraka. Aligongwa na pikipiki na daktari alimwambia anatakiwa baki kitandani ili apone mguu wake.
Ingekuwa mbaya zaidi kama kusingekuwa na mtu wa kumsaidia.
Masikini Baraka, mimi na wapinki na wa bluu tumewahi kumshuhudia mtu akigongwa na mtu mwingine alafu akakimbia. Alafu kulikuwa na dada mmoja akitembea kando ya barabara kuu. Akiwa anatembea, gari lilikuwa linataka kulipita gari lingine. Likaacha njia na kuelekea kwenye njia ya waenda kwa miguu. Likaacha njia na kuelekea kwenye njia ya waenda kwa miguu.
Kwani gari halikumwona?
Hivi mnajua, kwanza magari hayatakiwi kupita kwenye njia ya waenda kwa miguu. Na hapa kulikuwa na bango linaonekana kabisa, linaonyesha kwamba hiyo njia ni ya waenda kwa miguu na baiskeli tu. Wapinki na wa bluu walibaki ili kumsaidia yule dada. Na mimi si nikaruka kulifuata lile gari. Nikaziona namba za gari kabla halijafika mbali. Halafu nikatoa taarifa polisi na kuwapa zile namba. Nilisikia kwenye redio baadaye kwamba yule dereva alipatikana na akakamatwa. Ni vizuri kuendesha gari kwa usalama, sio kwa haraka. Maisha yetu ni ya thamani sana kuliko kufika mahali mapema zaidi.
Nini kilitokea kwa yule dada?
Alitibiwa hospitali na akapona. Na nasikia sasa hivi ni mwalimu mzuri wa shule ya msingi Kokotoa.
Jamani Mama Ndege, natamani kila mmoja angekuwa na wajali wengine na kuwajibika. Wa pinki na wa bluu walimjali yule dada, na wewe ulitoa taarifa polisi kutatua tatizo.
Huu ndio utu rafiki yangu.
Ushirikiano umewafanya mmalize ufinyanzi kwa haraka sana.
Ndiyo, nadhani ni kwa sababu kufanya kazi kwa kushirikiana kumetuhamasisha kupata matokeo mazuri na kufanya kazi ya ufinyanzi iwe ya kufurahisha. Kwa kweli, mikono 12 ni bora kuliko miwili.
Mr. Tiko amekuwa mfinyanzi kwa miaka mingi, lakini mlipofanya naye kazi, mlimfanya afanye kwa haraka zaidi kuliko alivyokuwa peke yake. Kama nikiwa peke yangu nafanya kazi kwa haraka, sijui tukishirikiana nitafanya kwa haraka kiasi gani. Tunaweza kwenda wote sokoni kununua vifaa vya kutengenezea gari la mashindano, halafu tutengeneze hilo gari kwa pamoja.
Sawa, twendeni basi. Twendeni sokoni tukanunue hivyo vifaa.
Nyekundu simama, njano punguza mwendo, na kijani inamaanisha nenda.
Utu ni kufanya kazi kwa pamoja, kufuata sheria za barabara. Utu ni kusaidiana, kufuata alama za barabara.
Nyekundu simama, njano punguza mwendo, na kijani inamaanisha nenda.
Salama kuangalia pande zote kabla hujavuka barabara. Utu ni kujali wengine, sio tu wewe mwenyewe.
Nyekundu simama, njano punguza mwendo. Na kijani inamaanisha nenda. Nataka kuingia upande wa kushoto na sioni gari lolote. Baraka, naweza kwenda?
Kwa nini ushindwe? He, hili gari limetokea wapi?
Tumenusurika. Kuna maeneo ambayo gari haliwezi kuona. Kuna muda huwa siwezi kuona magari au watu walio karibu yangu. Kama unataka gari likuone, hakikisha unaona vioo vya pembeni vya gari. Baadhi ya malori makubwa hayawezi kuona vizuri mbele yake na nyuma yake, lakini inategemea na idadi ya mizigo iliyobeba.
Da, kuna sheria nyingi za barabarani za kukumbuka.
Usijali Baraka, cha muhimu ni kukumbuka kwamba ili uwe salama barabarani, hakikisha unaona magari yote na magari yote yanakuona.
Haya Baraka, tunafanya nini sasa? Sasa tumeshakusanya kila kitu. Nini kinafuata?
Tunalitengenezaje hili gari la mashindano?
Baraka, unajua?
Hapana.
Nani anaweza kutusaidia?
Kuna washindanaji wengi walikuwa wanaongelea kuhusu kufanya kazi kwa pamoja. Kama naweza kuwaomba msamaha kwa kuwajibu vibaya, wanaweza kutusaidia. Mambo Tumo.
Oh, poa Baraka.
Naomba kuongea na wewe kidogo Tumo. Nikuombe msamaha kama hutojali.
Hakuna shida, we nenda tu, wateja wakija nitawahudumia.
Tumo, naomba unisamehe kwa hayo niliyokufanyia wewe na rafiki zako wiki hii. Sasa naelewa kwamba mlikuwa mnanionyesha utu kwa kuniomba tufanye kazi wote kwa pamoja. Naomba unisamehe.
Naona kama umebadilika Baraka. Haukuwa hivi.
Ndiyo, yani nilipata ajali kidogo.
Hapana jamani Baraka, namaanisha namna unavyofikiria, sio tu unavyoonekana. Unadhani mpaka siku ya mashindano utakuwa umepona?
Sijui, natumaini itakuwa hivyo, lakini bado siku mbili tu mashindano yaanze. Na bado mguu wangu umefungwa na nimeanza kutumia magongo leo.
Sitaongelea wengine, lakini mimi nitapenda kukusaidia.
Kweli
Ndiyo Baraka, tunaweza kutengeneza gari poa sana. Unaonaje tukilitengeneza kwa namna ambayo hautakuwa ukikanyaga pedeli kwa miguu yako? Tutengeneze pedeli za kushika kwa mikono ili usiumize miguu yako. Baraka, uko tayari kwa mashindano?
kabisa Tumo, nikishinda ni kwa ajili ya wewe na rafiki zangu. Bila wewe nisingeweza kuendesha gari langu kwa kutumia mikono.
Washindanaji, mashindano yanakaribia kuanza. Jiandaeni. Washindanaji, uwanja uwe wazi. Kumbukeni, mshindi ni yule ambaye ataenda haraka zaidi ya wote na kumaliza mashindano kwa sekunde chache. Mko tayari? Kaa kwenye mstari, jiandae, nenda!
Nifanyaje sasa? Nifanyaje sasa? Vipi kama nikizunguka kwenye yale majengo kupitia kile kichochoro niyapite yale magari?
10.
Mimi hapa.
Umemaliza sekunde ya 305. Mshiriki namba 7.
Ndiyo.
Umemaliza sekunde ya 300. Umeshinda kwa sekunde 5.
Woyo, yeah!
Subiri kwanza. Mbona sikumuona? Kuna mahali atakuwa alitudanganya.
Sikuweza kuyapita magari yote yaliyokuwa yamezuia njia. Badala yake nikapita kichochoroni. Sikujua kama ilikuwa ni kinyume cha sheria.
Sheria zetu hazisemi kwamba unatakiwa kubaki njia kuu.
Kweli kabisa, kwani asiondolewa kwenye mashindano wakati wenzake walibaki kwenye njia?
Tutajuaje kama mshiriki namba 7 ndio alienda kwa haraka zaidi? Vipi kama kupita kwenye njia yake ya mkato kumefanya njia yake iwe fupi zaidi kuliko watu wengine?
Nina wazo. Mshiriki aliyeenda zaidi ndiye anayetakiwa kushinda, si ndio? Kama alienda umbali tofauti na kumaliza muda tofauti, tunaweza kutafuta yupi aliyeenda haraka zaidi na wengine kupitia kanuni. Mwendo ni sawasawa na umbali gawanya kwa muda.
Wazo zuri. Washiriki wote walianza kwenye sekunde 0. Mshiriki namba 10 aliendesha kwa sekunde 305. Mshiriki namba 7 aliendesha kwa sekunde 300. Sasa tutafute umbali aliotumia kila mshiriki kupitia ramani ya Kokotoa. Mshiriki namba 10 aliendesha kwenye njia sahihi. Aliendesha kwa umbali wa mita 1000. Mshiriki namba 7 alipitia njia tofauti. Ramani inaonyesha alitumia mita 900, zimepungua mita 100. Dereva mwenye kasi zaidi atakuwa na umbali zaidi wa kusafiri kwa muda. Hivyo nikigawanya umbali kwa muda, tutapata hesabu hazidanganyi. Mshindi wetu ni mshiriki namba 10 aliyetumia mita 3.28 kwa sekunde. Mshiriki namba 7 ni wa pili aliyetumia mita 3.00 kwa sekunde.
Hongera Tumo.
Hongera pia Baraka. Hongera kwa kuwa wa pili.
Umefanya vizuri, ulistahili ushindi.
Asante. Shindano lilikuwa kali sana. Tumepishana sekunde tu. Mashindano ya kuendesha nimeshinda, lakini kwa gari, wewe una gari zuri kweli. Liko poa sana.
Ni kweli, nilibahatika kuwa na marafiki walioweza kulitengeneza jinsi unavyoliona.
Umefanya vizuri sana kwenye mashindano, Baraka.
Asante sana. Utu ni pale mtu kwenye jamii yetu akishinda, wote tunakuwa washindi, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Kwa hiyo inamaanisha sisi wote tumekuwa watatu, wa pili na wa kwanza. Sijui kanuni itasemaje hapo, lakini bila kujali mwendo kasi wetu na umbali, nafikiri kwa msisitizo ni muda kusherekea.
Heri ya kuzaliwa ni siku yako leo. Tucheze, tushereke, tucheze, tushereke.
Siku yako Kiduchu leo.
Omba Kiduchu, ni siku yako leo.
Sio lazima uombe kitu sasa Kiduchu, unasikia eh? Unaweza kusubiria wakati ambao unahitaji kitu sana. Hongera sana Kiduchu, umeongeza mwaka mmoja. Na inamaanisha nini? Inamaanisha umemaliza safari nyingine kuzunguka jua.
Ngoja mama ndege, Kiduchu hajawahi kufika kwenye jua.
Sio lazima tufike kwenye jua ili kulizunguka.
He, tutawezaje kulizunguka wakati tupo huku duniani?
Lakini tukiwa huku duniani tunalizunguka jua. Tunalizunguka wakati wote. Tunalizunguka na kulizunguka. Kwa Kiingereza tunasema orbiting.
Orbiting.
Hebu tufanye iliputo ndio jua, na mimi hapa ni dunia.
Mbona ufanani na dunia mama ndege?
Ndio maana nimesema, yani ni mfano tu, tufanye mimi ndio dunia. Umeona eh? Basi dunia inazunguka jua hivi. Dunia inalizunguka na kulizunguka jua kila sekunde na kila dakika ya kila siku.
Wow! Kwa hiyo nasema sasa hivi tumelizunguka jua.
Hatulizunguki haraka hivyo. Inachukua mwaka mmoja kwa dunia kumaliza mzunguko mmoja kulizunguka jua.
Ngoja. Hiyo inamaanisha kila ninapoongeza mwaka mmoja, inakuwa nimemaliza mzunguko mwingine kulizunguka jua.
Haswa Kiduchu.
Oye!
Hongera Kiduchu.
Hongera Kiduchu! Hongera Kiduchu!
Jamani, tumpigie Kiduchu makofi.
Yeah!
Kiduchu!
Oye, Kiduchu!
Jamani, Kiduchu, miaka 12.
Ngoja. Mimi nilizaliwa saa 3 kamili usiku. Kwa hiyo kusema kweli, nitatimiza miaka 12 leo saa 3 kamili usiku. Bado masaa 3 kabla sijamaliza mzunguko wangu wa 12 kulizunguka jua.
He, masaa 3? Mbona mengi sana? Kwa nini tusile hiyo pilau yako sasa hivi? Yaani nina njaa.
Ngedere, ipo wapi hiyo pilau uliyoahidi utatuletea?
Ndiyo.
Subirini basi. Pilau tamu kabisa kutoka kwa Ngedere inakuja sasa hivi.
Oh, chakula eh? Hebu niwalete wanangu.
Lefti? Kwani wewe ni nani? Ila hii sufuria nayo nzito, au bora nipande lifti nini? Haya sawa, twende. Pilau yangu jamani!
Ha? Ngedere anaweza kuwa hatarini.
Twende tukamtafute.
Lakini atafanyaje akirudi na hakuna yoyote hapa?
Basi hiyo ndo mpango. Mimi na Baraka tutabaki hapa na kumsubiri hapa.
Wazo zuri Koba. Kibena, Amani, twende tukamfuatilie. Ngedere!
Ngedere!
We Ngedere!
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 Uko wapi Ngedere?
Ngedere!
Ngedere, uko wapi? Uko wapi jamani Ngedere? Ngedere! Ngedere, subiri!
Ona, ameacha pilau yake. Ngedere asingeacha pilau yake kwa makusudi.
Labda amechukuliwa, labda yupo hatarini.
Au labda alipewa lifti. Sio kitu. Watu wanapata lifti kwenye magari na malori kila siku.
Hapana, usipate lifti kwa mtu yoyote ambaye humjui, hata akionekana kuwa mkarimu sana au ana gari au usafiri wa maajabu mzuri. Ujilinde vizuri.
Tumsaidie Ngedere. Unajua kwa nini nipo hivi? Nimeweza kuwa na wasiwasi. Inawezekana rafiki yetu yupo hatarini.
Usijali Kibena, japokuwa sisi ni watoto, tunaweza kusaidiana na kulindana.
Labda Ngedere hakujua kuto kukubali lifti na watu usiowajua. Kama mimi sikujua hili mpaka sasa.
Tukimkuta Ngedere tutamwambia moja kwa moja.
Ah, tutampataje kama tujue amempeleka wapi?
Aha, tumepata dondoo. Chekechea shimoni, mwezi angani. Nadhani hapa ndipo walipokwenda.
Mwezi angani?
Tutamsaidiaje Ngedere kama yupo juu kwenye mwezi? He? Ngoja, mwezi uko wapi?
Ah, acha utani Amani. Mwezi upo juu angani. He?
Safi sana. Kwanza tumempoteza ngedere na sasa tumeupoteza mwezi.
Kama tungepata njia ya kufika angani, nina uhakika tungeweza kuona mwezi. Mwezi hauwezi kupotea.
Na ngedere anatuhitaji.
Kiduchu, wewe si ndo unaitaka kuwa mnajimu wa angani, au sio? Tuambie basi, tutafikaje angani?
Mnajimu wa kike wa kwanza Afrika Mashariki. Wanajimu hutumia roketi, ila sioni roketi yoyote hapa. Ila
Nini?
Nini?
bado naweza kuomba kitu kwa ajili ya siku yangu ya kuzaliwa.
Unafikiri itafanya kazi kweli?
Tujaribu.
Kwa siku yangu ya kuzaliwa natamani tuwe angani. Haisaidii, haikufanya kazi. Wow.
Wow!
Imefanya kazi, imefanya kazi kweli.
Ona dunia! He, na Afrika inaonekana ndogo sana.
Nimekuwa mnajimu kweli.
He, najiona mwepesi kama nyoya. Ona!
Tusisahau kwa nini tumekuja. Inabidi tufike kwenye mwezi na kumwokoa ngedere kutoka kwa hao wageni wa angani.
Lakini mwezi uko wapi?
He, nilijua mwezi upo juu angani wakati wote.
Na hata mimi pia, mbona hauonekani?
Inawezekana wageni wa angani wameuchukua hata mwezi.
Bila shaka hatuwezi kuona mwezi.
Hatuwezi.
Hapana, kwa sababu mwezi upo upande mwingine wa dunia.
Upande mwingine,
Ndiyo. Kumbe nilikuwa nimesahau. Mwezi unaizunguka dunia.
Mama Ndege alisema hivi vinaitwaje kwa Kiingereza?
Orbiting.
Orbiting.
Ndiyo. Mwezi unaizunguka dunia, mwezi unaizunguka dunia wakati wote. Kwa hiyo, kama hatuoni sasa, itakuwa upo kwenye upande mwingine wa dunia toka tulipo.
Kama mwezi unaizunguka dunia, basi tusubiri hapa na utatufikia sisi.
Hauwezi kuchukua muda mrefu.
Karibia mwezi mzima.
Ha?
Poleni, ila siwatanii, ni kweli. Mzunguko mmoja wa mwezi unachukua wiki 4 kuizunguka dunia. Ndiyo maana tunaita muda huo wa wiki 4 mwezi, kwa sababu kwenye kila wiki 4 tunaweza kuona mwezi ni mwembamba kabisa na kuona unavyoongezeka kila usiku ukiwa mkubwa zaidi mpaka unakuwa mbalamwezi. Kisha mwezi unaanza kutoka tena na kuonekana mwembamba zaidi mpaka umeonekana kutoka kabisa.
Haya, Kiduchu, umetupa taarifa nyingi sasa. Lakini tusishikwe na hofu sasa. Kama mwezi umeshamaliza nusu mzunguko kuizunguka dunia, itabidi tusubiri nusu mwezi tu mpaka mwezi utatufikia.
Nusu mwezi. He, ni sawasawa na wiki mbili.
Ngedere asubiri wiki 2 bila kula pilau? Haiwezekani kabisa.
Hey! Ona hizi.
Nafikiri tumepata njia sasa.
Ona ile!
Mwezi.
He? Una uhakika ule ndio mwezi? Haung'ai. Mimi nimejua mwezi unatoa mwanga usiku, au sio?
Uko sahihi Amani. Inaonekana mwezi unatoa mwanga kuelekea kwenye jua badala ya dunia.
Mwezi hauna mwanga wa kutoa mwenyewe, yaani huakisi miale ya jua kama kioo. Mnashangaa nini? Nilisoma kwenye kitabu changu cha unajimu. Anga ni la ajabu kweli.
Ah, nimeelewa sasa. Sisi tunaona ile sehemu ya mwezi inayopigwa na jua. Miale ya jua inatoa mwanga mwezini ili tuuone kutoka duniani. Lakini kwa sababu mwezi unaizunguka dunia, jua linapiga mwezi kulingana na sehemu mwezi uliopo katika mzunguko wake kuizunguka dunia. Kwa hiyo wakati mwezi unapita katikati ya dunia na jua, jua linapiga ile sehemu isiyoangalia dunia. Ndiyo maana sasa hivi hatuuoni mwezi.
Ah, ndio maana mwezi siku nyingine unang'aa sana. Ni kwa sababu unaakisi miale ya jua tu. Naanza kuhisi jua lipo katikati ya kila kitu.
Tumepata mwezi. Sasa inabidi tumtafute rafiki yetu Ngedere.
Jamani, fikiria tu ingekuwa hivi Kokotoa.
Itakuwa hakuna nguvu nyingi ya mvutano. Mvutano ni nguvu fulani ambayo hatuwezi kuiona, ila tukiruka inatuvuta chini. Huku mwezini mvutano hauna nguvu nyingi, sio kama duniani. Kwa hiyo hauwezi kutuvuta kwa nguvu. Ndiyo maana kuruka huku ni rahisi sana.
Oh.
Lakini nadhani kucheza mpira bila mvutano ingechekesha sana.
Amepiga. Amefunga.
Amedaka!
Inawezekana ni ngedere.
Twendeni basi tukaone.
Ha!
Ha!
Angalia. Ona, yupo pale.
Ah, maskini Ngedere.
Basi mimi naenda kumwokoa sasa.
Ona ukuta mrefu wa shimo. Ukiingia ndani hutatoka tena. Haiwezekani.
Nimepata wazo. Ngedere anaweza kutoroka kwa kuruka. Kama mvutano haumvuti sana chini, anaweza kuruka juu zaidi. Ngedere, ngedere. Psst, ona hapa juu. Ngedere.
Amani, Kiduchu, Kibena, hebu nisaidieni jamani. Hawa watoto wananisumbua kweli, siwezi hata kuuhisi mkia wangu. Wananitolea udenda. Ah, mi siwezi.
Sikiliza Ngedere, inabidi uruke juu unavyoweza ukitaka kufika hapa. Unaweza Ngedere, unaweza.
Unaweza ngedere, ruka.
Unaweza Ngedere.
Unaweza.
Ruka.
Ruka, ruka
Unaweza.
Ruka, ruka juu.
juu.
Unaweza ngedere, ruka juu.
Unaweza Ngedere, unaweza.
Juu zaidi. Inabidi waite watoto wengi zaidi Ngedere. Wengi zaidi.
Wengi zaidi.
Wengi zaidi.
Wengi zaidi. Anakaribia, naona ataweza sasa.
Uh-oh.
Ah, hatuwezi kumpoteza mara mbili kwa siku moja.
He, Kibena, Kiduchu, Amani, jamani mko wapi? Saweni tu, hamna shida, msijali hata kidogo. Mi si ngedere tu, peke yangu juu angani.
Ngedere, tusingeweza kukuacha. Tunaweza kusaidiana na kulindana.
Ila kweli sijui hata kwa nini nilikuwa na wasiwasi, ila leo imekuwa siku ndefu kweli. Natamani tu kurudi Kokotoa,
Tupo pamoja ngedere, na sisi tunataka kurudi pia.
Bado sijamaliza kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa.
lakini tutarudi vipi sasa?
Tunaweza kutumia hizi roketi. Inabidi tuelekee huku chini. He, mimi nilijua Afrika ipo hapo hapo tu, ila sasa sioni.
Jamani, tutabaki hapa milele. Sasa mimi nitaendeleaje kuishi hapa bila pilau na ndizi zangu ninavyozipendaga? Ah, nyinyi jamani.
Tulia ngedere. Inaonekana dunia inajizungusha. Ona, Afrika inakuja sasa. Tukisubiri kidogo tu nadhani itakuwa mbele yetu.
Oh, naiona sasa. Nafikiri asubuhi inaanza Afrika.
Asubuhi. Jamani, siku yangu. Tumekosa siku yangu ya kuzaliwa.
Usijali Kiduchu, tutasherehekea siku ya kuzaliwa kwako tukirudi tu duniani.
Hujanielewa.
Sisi tuko huku angani wakati dunia inalizunguka jua. Yaani nimekosa kukamilisha safari yangu ya 12 ya kulizunguka jua. Sasa itabidi nisubiri mwaka mwingine upite kumaliza mzunguko na kukamilisha birthday yangu.
Labda huhitaji kusubiri. Ona hapo chini. Hapo ndipo tulipokuta shimo na ngedere. Na sasa tupo hapa. Mmeona sasa? Sisi wenyewe tunazunguka mwezi.
Ndiyo. Kweli nilisahau. Na ni kitu cha kwanza unachojifunza kwenye kitabu cha unajimu. Kila kitu angani kinazunguka kitu kikubwa kilicho karibu nacho. Inaitwa orbiting.
He, orbiting? Mmenichanganya sasa.
Endelea tu Kibena.
Orbiting ni neno la Kiingereza linalomaanisha kuzunguka kitu.
Aha, orbiting.
Kwa hiyo sisi tunauzunguka mwezi.
Na mwezi unaizunguka dunia.
Na dunia inalizunguka jua. Kwa hiyo muda wote huo tumekuwa kwenye mwezi, bado tumekuwa tunaizunguka dunia ambayo inalizunguka jua. Yee! Bado nimeweza kumaliza mzunguko wangu wa 12 kulizunguka jua.
Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
Mara moja kila siku, mara moja kila siku.
Mwezi, mwezi unaizunguka dunia.
Mara moja kila mwezi, mara moja kila mwezi.
Dunia, dunia inalizunguka jua pia.
Mara moja kila mwaka, mara moja kila mwaka.
Mizunguko hiyo imeendelea hivyo
kwa miaka bilioni 4.6. Yeah.
Mwezi, mwezi uko juu angani, unaizunguka dunia. Tunaona unatoa mwanga, unaakisi miale ya jua. Dunia, dunia, nyumbani kwa binadamu, inajizungusha kila siku. Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
Mara moja kila siku, mara moja kila siku.
Mwezi, mwezi unaizunguka dunia.
Mara moja kila mwezi, mara moja kila mwezi.
Dunia, dunia inalizunguka jua pia.
Mara moja kila mwaka, mara moja kila mwaka.
Mizunguko hiyo imeendelea hivyo
kwa miaka bilioni 4.6. Yeah.
Pia dunia inalizunguka jua, jua asili ya mwanga. Jua, jua katikati ya kila kitu, linatupa mwanga kila siku. Sayari zote zinalizunguka wakati wote tena na tena.
Kila siku ya kuzaliwa umemaliza mzunguko mwingine kulizunguka jua.
Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
Mara moja kila siku, mara moja kila siku.
Mwezi, mwezi unaizunguka dunia.
Mara moja kila mwezi, mara moja kila mwezi.
Dunia, dunia inalizunguka jua pia.
Mara moja kila mwaka, mara moja kila mwaka.
Mizunguko hiyo imeendelea hivyo
kwa miaka bilioni 4.6. Yeah.
Dunia, dunia, dunia inajizungusha.
Naona Afrika. Ni muda wa kurudi nyumbani.
Ehe, mlienda wapi?
Pilau kwanza, maongezi baadaye. He, jamani mna nguvu.
Ona tu misuli yangu.
Ujue yani bora hata ningeomba nyie mnisaidie kuibeba badala ya kupanda lifti ya wale wageni wa angani.
Kwa hiyo ulipata lifti kutoka kwao? Ngedere jamani, sisi tulijua umetekwa.
Wangeweza kukudhuru, lakini kwa bahati nzuri walitaka ucheze tu na watoto wao. Unajua, usikubali kupewa lifti na watu usiowajua, Ngedere.
Ndiyo, kama ni mgeni kutoka angani au hapa duniani. Kama humjui, huwezi jua kama ni salama au hatari.
Kama mtu usiyemjua anakuuliza unataka lifti, sema hapana tu.
Na kama unahitaji msaada, tuwaite rafiki zako wenye nguvu nyingi sana.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!